This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Kile ningetaka kutaja kwetu ni moyo wa Mungu, vile anavyopenda kutushirikisha katika raha zake za kibingu. Mapenzi ya Mungu ama makusudi ya Mungu kwa Wakristo ni Mungu kutushirikisha katika raha zake za kibingu. Naposema raha za kibingu namaanisha yale mambo ambayo humpendeza Mungu, yale mambo ambayo yanamtosheleza Mungu. Na njia moja ambayo Mungu hutushirikisha ni kwa kutumiminia neema ambayo inatuwezesha kuenjoy hayo makusudi matakatifu ya Bwana. Kuna neema ambayo Mungu huwashukishia watu wake, na kazi ya hiyo neema ni kuwawezesha kuwa partakers wa hayo makusudi matakatifu ya Bwana. Kuna neema kadhaa ambazo Mungu huwa anamiminia watu wake, na kupitia hizo neema wanaweza kushirikishwa katika raha za kibingu, katika utajiri wa kibingu. One of the graces inaitwa neema ya maombi. Neema ya maombi, the grace of prayer. Hiyo ni neema ambayo Mungu ametutolea, na kupitia hii neema tunaweza kushirikishwa katika raha za kibingu. Ni kupitia maombi ambapo tuna access ya ufalme wa Mungu. Mungu akatufungulia mlango wa kuja uweponi mwake, wa kuja kwenye madhabahu ya mbinguni kwa njia ya maombi. And that's why we say prayer is a privilege. Ni nafasi ya kipekee. Hallelujah. Ya kusimama mbele ya kiti cha enzi. Na haijalishi mtu anaomba akiwa stage gani, akiwa hali gani, akiwa nafasi gani, akiwa wapi. Praise the name of the Lord. Unaweza omba ukiwa mahali popote. Unaweza omba ukiwa kwa hali yeyote, kwa situation yeyote. And that's why we are saying this prayer is a grace. Hallelujah. Maana unaweza omba katika udhaifu, na wakati Mungu anakupokelea ama anapokea maombi yako, hawezi kuyapokea katika hali ya udhaifu. Hallelujah. Hakuna maombi yanakuja mbele za Bwana yanapokelewa katika hali ya udhaifu, kwa sababu uliomba ukiwa mdhaifu, ukiwa na uchungu, ukiwa umesumbuka, ukiwa umebeba mambo mazito. Hapana, wakati tunasimama mbele za Bwana kwa sababu ya neema hii, haleluya, tunakubalika kushirikishwa katika raha za kibingu. Naomba Mungu atusaidie ya kwamba hatutapungukiwa na hiyo neema katika jina la Yesu. Maombi yetu ni kumwambia Bwana atusaidie ya kwamba hii neema tusipungukiwe. Neema ni kibali ambacho tunaweza kupokea kwa njia ya maombi. Yeyote anamgeukia Mungu kwa njia ya maombi anapata kibali. Haleluya. Yeye huwa anapata kibali.
Yeyote analiitia jina la Bwana ana nafasi ya kutimiziwa. Jesus said that whatever you ask in my name, that I will do. Whatever you will ask in my name, whatever you ask in prayer, inapata privilege, unapata privilege mbele ya Mungu ya kutimiziwa, ya kupokezwa. Hata mchana wa leo najua kuna watu ambao wana hiyo privilege ya kutimiziwa katika jina la Yesu. Sio kwa sababu ya uzuri wao, hapana. Sio kwa sababu ya furaha nyingi walio nayo, hapana. Ni kwa sababu neema ya Mungu inawafungulia mlango wa kukubalika katika jina la Yesu. Prayer is a privilege that we have of standing before God's throne. Hallelujah. Na kuleta mioyo yetu mbele za Bwana, kuleta mahitaji yetu mbele za Bwana, kuleta matamanio ya mioyo mbele za Bwana. Tungewezaje kuleta mahitaji yetu mbele za Bwana kama hatungekuwa na maombi, kama hatungekuwa na neema ya maombi? Tungemuitia nani wakati mambo imekuwa mazito? Tungekimbiaje kwa Mungu? Kwa sababu njia ambayo tunakimbia kwa Mungu nayo ni njia ya maombi. Oh, hallelujah. Hata ukiwa kwenye hatari, ile njia ambayo unakimbia kwa Mungu na unapokea wokovu wako, unapokea msaada wako, ni njia ya maombi. And we appreciate God for the grace of prayer in the mighty name of Jesus. So as we appreciate God, tuna pia nafasi ya kuzidishiwa hiyo neema. Maana neema either ni neema ya maombi ama ni neema nyingine yote, neema huwa inapunguka ama inaongezeka. Unaweza pungukiwa na neema, unaweza ongezewa na neema. Praise the name of the Lord. Na umeshasikia watu wakisema ya kwamba hata sina neema ya maombi, sijisikii kuomba. Ni kwa sababu neema iko chini. Si kwamba hawana maneno wanaweza kusema mbele za Bwana, lakini hata hiyo maneno huwa inachochewa. Hallelujah. Ndio uweze kuwa effective katika yale maneno unazungumza kwa Bwana, lazima uwe na neema, uwe umebebwa na neema. Praise the name of the Lord. Tumwaminie Bwana. Majira haya tuko katika uweponi mwa Bwana, majira haya ya maombi, wacha tumwaminie Bwana ya kwamba atatuzidishia neema ya maombi. Praise the name of the Lord. Neema nyingine, nazungumza neema ambazo huwa Mungu anatumiminia, ambazo zinatuwezesha kushirikishwa katika raha za Mungu. Kuna mambo imefichika huko kwa Mungu, na ile njia ambayo amefungua ni kupitia hizi neema. Wale wanabebwa na neema ya maombi, wanakaa mbele za Mungu kwa maombi, wanakuja mbele za Mungu kwa maombi. Hawa ndio ambao wanajua raha ya Mungu, maana hawa ndio partakers wa raha za Mungu. Hallelujah. Kuna raha, kuna neema inaitwa neema ya uombezi, the grace of intercession. Ni tofauti na maombi kwa sababu uombezi ni kusimama katika pengo, ama uombezi unaweza chukua another dimension ya kukubaliana na moyo wa Mungu. Tunaweza sema uombezi ni kukubaliana. It is an agreement with God. It is having an agreement. Ile njia ambayo tuna express our agreement with God ni njia ya uombezi. Uombezi ni kutangaza ahadi za Mungu, ni kutangaza moyo wa Mungu, ni kutangaza mapenzi ya Mungu, ni kusimama katika pengo na kukubaliana, haleluya, na kile ambacho Mungu amesema. Kama Mungu ametoa ahadi ya kwamba atabariki watu, atawainua watu, kama muombezi unaweza kusimama katika pengo na kusema, Bwana ulisema utabariki, wacha ionekane watu wakibarikiwa. Ulisema utainua, wacha ionekane ukiwainua. Praise the name of the Lord. Vile Elijah alisimama akasema, Bwana wacha ijulikane, kwa sababu alikuwa na uhakika huo, vile Mungu alikuwa amejitangaza kuwapigania watu wake, kuwatetea watu wake. Elijah alikuwa na uhakika huo, Mungu alikuwa amejitoa kupigania watu wake, kutetea watumishi wake. Na kwa hivyo alikuja mbele za Bwana akiwa na neema ya uombezi, kusimamia makusudi matakatifu ya Bwana. So tunaweza sema uombezi ni kusimamia na kutetea makusudi matakatifu ya Bwana. Basi pointi yangu ni hii: kupitia uombezi unaweza kushirikishwa katika raha za kibingu. Haleluya. Katika uombezi kama vile Elijah tunaona anatutolea ufunuo ya kwamba kuna moto huwa unatoka mbinguni. Moto sio lazima uwe ni ule tunawasha kwa viberiti. Haleluya. Moto unaweza toka mbinguni. Na hiyo ishara ya moto kushuka mbinguni inaonyesha ya kwamba kuna siri nyingi ambazo zimefichika kwa Bwana. Inawezekanaje ya kwamba watu wametandaza dhabihu, wamemwaga maji kwenye mitaro, na iwe kwamba kuna moto unatoka, haujawashwa na mtu yeyote, unashuka kutoka mbinguni, unaramba hiyo maji, unafagia kila dhabihu iliyokuwa imetayarishwa. Oh, hallelujah. Hiyo inatuonyesha vile Mungu anapenda kutushirikisha katika raha za kibingu. Watu walishangaa, watu waliuliza inawezekanaje? Watu wakashindwa, hii mambo inawezekanaje? Oh, hallelujah. Wale manabii ambao walikuwa wanaamini ya kwamba inawezekana, Mungu wao akaonekana ni bure, lakini Mungu wa Elijah akajulikana ya kwamba yeye ndiye Mungu. Mungu ametutolea neema ya uombezi ya ili iweze kutushirikisha katika raha za kibingu. Wengi waliosimama katika pengo, tunaona wengi ambao walimwaminia Mungu, wengi ambao walitetea makusudi matakatifu ya Bwana, tunaona mambo ambayo imepita ukawaida ilikuwa inatendeka. Praise the name of the Lord. Usidharau hiyo nafasi kidogo umepata ya kukaa uweponi mwa Bwana, hiyo nafasi ambayo umepata ya kutetea makusudi matakatifu ya Bwana. Unaweza chukua muda wako mwingi ukitetea makusudi matakatifu ya Bwana, kutitangazia ya kwamba sitakufa nitaishi. Hiyo ni kutetea makusudi ya Bwana, kwa sababu Mungu ndiye amekusudia tuishi milele, tuishi vizuri. Oh, praise the name of the Lord. Kujitangazia mimi sio maskini, kujitangazia mimi ni tajiri, kujitangazia nitasimama tena, hata kama uko chini, hata kama umelemewa, ujue hiyo nafasi unatetea makusudi matakatifu ya Bwana, na kupitia hiyo neema mambo makubwa inaweza kutendeka. Oh, hallelujah. Kwa hivyo leo najua kuna watu wako hapa kwa njia ya uombezi. Najua kuna watu wako hapa wanasimama mbele za Bwana kutetea makusudi yake, kutetea ahadi zake katika jamii yako ama ndoa yako ama maisha yako. Leo omba ya kwamba uzidishiwe hiyo neema. Omba Mungu akuzidishie hiyo neema. Na neema ya mwisho ambayo naweza zungumzia leo ni neema ya saumu, the grace of fasting. Najua fasting ni hali ya kujitoa, is a sacrificial dedication. Ni hali hiyo ya kujitoa ama kujinyima. Na kupitia fasting ama kupitia neema hii ya saumu tunaweza kushirikishwa katika raha za kibingu. Esther kupitia neema hii alifanya mageuzi ya mambo ambayo ilikuwa imepangwa ya kuleta maangamizi katika Wayahudi wote. Hata wewe Kupitia saumu unaweza leta mageuzi. Haleluya. Mungu anaweza fungua mbingu kupitia saumu. Danieli kupitia saumu aliweza kuleta mageuzi kwa taifa lote la Israeli. Wakati walikuwa katika captivity, mateso yalikuwa mengi, waliishi katika kuomboleza, lakini kukatokea mmoja ambaye alijitwika mzigo, akabeba hiyo burden ya kusimamia jamii yake, akaingia katika fasting, akafunga siku 21, na kupitia hayo maombi tunaona mambo ambayo yamepita ukawaida, yale mambo ambayo huwa tunasema yasiyotarajiwa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu maombi ya Danieli ya saumu yalifanya mambo ambayo hayakuwa yanatarajiwa. Ni mambo ambayo hauwezi ona kama inawezekana, ya kwamba mfalme wa kutoka mbali ambaye ni upande wa maadui zenyu anaweza kutumika alete ukombozi wako. Haleluya. Mtu ambaye hauwezi kumdhania anaweza kutumika alete baraka, alete faida, awe msaada kwako. Sema inawezekana kwa sababu ya neema ya saumu. Kuna mambo kwa macho ya kawaida huwa tunaona haiwezekani, lakini kupitia saumu inaweza kuleta mageuzi. Haleluya. Na tushirikishwe katika hiyo raha ya mbingu katika jina la Yesu. Tuna nafasi ya dakika chache ya kumwambia Bwana, tumiminie neema. Tunahitaji hii neema katika jina la Yesu. Aidha umesimama, umeketi, inua tu sauti yako na kumwambia Bwana, natamani neema hii katika jina la Yesu. Natamani wingi wa neema ya maombi. Natamani wingi wa neema ya saumu. Natamani neema ya kusimama katika pengo katika jina la Yesu. Najua kuna watu hubebeshwa mizigo, lakini wanasikia wamelemewa, wanasikia ni gumu sana, wanasikia hawawezi. Hapa ndipo tunamwambia Bwana, tunaomba neema ya kusimama katika pengo katika jina la Yesu. Wakati mwingi tunaona kuna mambo mazito tunapitia katika jina la Yesu, lakini tunatambua ya kwamba kuna kazi ya neema, kuna kazi ya neema katika uombezi, kuna kazi ya neema, kuna nafasi ya neema katika maombi, kuna nafasi ya neema katika uombezi, kuna nafasi ya neema katika saumu, katika jina la Yesu. Wacha tuaminie Bwana ya kwamba anatujaza na neema, anatujaza na neema, anatujaza na neema. Madhabahu haya tunaomba yamiminiwe neema, yamiminiwe neema, neema ya saumu, neema ya kusimama katika uombezi, neema ya maombi iwe ya utele, iwe katika utele kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu. Tunatangaza leo, hakuna muombezi atapungukiwa na neema, hakuna mtu wa maombi atakosa neema katika kuomba. In the mighty name of Jesus. Tunajua Mungu analeta watu wake kwenye mlima huu ili wapokee neema, ili wainuliwe kwa neema katika jina la Yesu. We declare hiki ndio kisima cha neema. Tunatangaza hapa ndipo kisima cha neema, na leo in the mighty name of Jesus, yeyote ameingia kwenye mlima huu tunatangaza apokee neema, apokee neema, apokee neema. Somebody jiombee, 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 kwa sababu unahitaji neema, unahitaji neema. Mapenzi ya Mungu akushirikishe, makusudi ya Bwana ni akushirikishe kwenye raha, kwenye raha za kibingu, kwenye raha za kibingu. Tunatangaza kwa neema hizo njia zinafunguka, kwa neema ya maombi hiyo miujiza itatendeka katika jina la Yesu. Tunatangaza kwa neema ya maombi kwenye madhabahu haya, hiyo milango ya fedha inafunguka in the mighty name of Jesus. Tunatangaza leo kwa hii neema milango ya promotion itafunguka katika jina la Yesu. Kwa neema hii tunatangaza kuwe na mageuzi, kuwe na mageuzi kwa mambo ambayo imetangazwa Katika jina la Yesu, kwa kanuni ambazo zimetolewa za kutufinyilia katika jamii, kutufinyilia katika taifa, kutufinyilia katika huduma, tunatangaza leo kwa neema hii kuwe na mageuzi, kuwe na mageuzi. Tunageuza kila sheria, tunageuza hizo kanuni in the mighty name of Jesus. Kama vile Elijah aligeuza, alitangaza, mambo yakatendeka, moto ukashuka. Hata sasa katika jina la Yesu tunatangaza in the mighty name of Jesus, let there be an open heaven, let there be an open heaven. Katika neema hii tunatangaza kuwe na pengo iliyo wazi, uwe na pengo iliyo wazi, uwe na pengo iliyo wazi katika uombezi, katika saumu, katika maombi, katika jina la Yesu we declare, let there be an open heaven, let there be an open heaven. With this grace, may we be partakers of the blessings, of the supernatural blessings, of the supernatural miracles, of the signs and wonders, in the mighty name of Jesus. Tunajua Bwana unakusudia, tunajua Bwana unatamani utushirikishe, najua Bwana unatafuta wa kushirikisha leo. Naomba katika jina la Yesu, huyu dada apatikane, huyu mzee apatikane katika kushirikishwa kwenye raha, kwenye miujiza, kwenye mambo makubwa, kwenye ishara, katika jina la Yesu. Oh Father, in the mighty name of Jesus, umesema kupitia maombi milango hufunguka, kupitia uombezi malango hufunguka. Wacha hiyo malango ikafunguke, wacha hiyo malango ikatufungukie, wacha hiyo malango ikatufungukie. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh Father, you are faithful to hear our prayer. Oh Father, you are faithful to receive our sacrifices. Oh God, you are faithful. You receive our petitions in the mighty name of Jesus. Na unatutimizia, na unatutimizia, na unatutimizia. Leo hii pokea kila petition. Leo hii pokea kila dhabihu. Leo hii pokea kila ombi. Leo hii kwa neema pokea kila ombi. Leo hii kwa neema pokea kila dhabihu. Leo hii kwa neema pokea kila mahitaji ya watumishi wako katika jina la Yesu, na ukawatimizie, na ukawatimizie, na ukawatimizie, na ukawatimizie katika jina la Yesu. Wacha tuinue mikono yetu, tunamwaminia Bwana ya kwamba yale mambo ambayo tunaomba mchana wa leo, yale mambo tumemwaminia Bwana siku ya leo, kwa neema hii milango inafunguka. Kwa neema hii there is a guarantee of an open heaven. Kwa neema hii there is a guarantee of our acceptance. Kwa neema hii there is a guarantee ya kwamba tutapokea, tutapokea katika jina la Yesu. Sisi ni warithi, sisi ni warithi wa utele, sisi ni warithi wa utajiri wa kibingu kwa sababu ya neema, kwa sababu ya neema. Najiombea, hata wewe jiombee, hautapungukiwa na hii neema, hautapungukiwa na hii neema katika jina la Yesu. Hatutapungukiwa na hii neema. Hapa Mizpah hatutapungukiwa na hii neema. Waombezi hawatapungukiwa na neema ya maombi, na neema ya saumu, na neema katika jina la Yesu ya kukaa uweponi mwa Bwana, katika kusimama katika pengo. In the mighty name of Jesus, we believe it here in Mizpah. Let the grace abound, let the grace abound, let the grace be sufficient, let the grace be sufficient. Tuombe pamoja ya kwamba Mizpah itakuwa na wingi wa neema. Hapa mahali Mungu huleta waombezi, hapa mahali Mungu huleta watu wake. Let there be grace, let there be sufficient of grace, let the grace be sufficient on this mountain. Tutangaze ya kwamba Mizpah iwe ni kisima cha neema, iwe ni kisima cha neema, iwe ni kisima cha neema ya maombi, cha neema ya saumu, cha neema in the name of Jesus ya kusimama katika uombezi in the name of Jesus. Katika jina la Yesu we believe it ya kwamba from here intercessors will be strengthened, intercessors will be empowered, intercessors, oh God Almighty, will have encounters with an open heaven, will have encounters with the supernatural, will have encounters, oh God, with the mysteries of the heavens in the name of Jesus.
Karazuka parazeka karazakatayaraba rekezakatora bezaya rekezakota baganderebe rekazakataya labazelaba lekazakataya labazenama rekezokotorobosinama lekazakataya labagande lekazokatina maganda laba rekazokataya labazalaba lekababusina madaba. Tumiminie neema, tumiminie neema ya maombi, tumiminie neema ya saumu, tumiminie neema ya uombezi kwenye madhabahu haya, kwenye mlima huu, in the mighty name of Jesus. Karasoketebia rekazakatalaba. For this is our guarantee of an open heaven. For this is our guarantee of an encounter with the supernatural. In the mighty name of Jesus, the grace of prayer, the grace of intercession, and the grace of fasting, let it abound. Let it abound. May it abound. May these graces abound in us. May these graces abound on this mountain, on this altar, in the name of Jesus. Shekarabaganda labaselebelemia. Sepelemia salabaselebelemia. Rosa labasina maganda labaselebe. Rekalabasela masule melemia solabalaba. Reperemia solabasanda labakante lebesinama. Rosha labasele melemia. Rosha labasanda labasikari masinema. Reka suna mahanda labasulebe. Reso kotobosina maganda basina. Leka sikara basina masalaba. Reke sotamia salabasina malaba. Reka basuna malabalaba. Hata wale wanakuja na machozi, tunaomba watabebwa na neema, watabebwa na neema. Hata wale ambao wanaingia wakiwa wamelemewa na mambo, tunatangaza watabebwa na neema yako. Neema yako itawatosha, neema yako itawabeba, neema yako itawabeba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh Father, release your grace, release the grace, release the grace, release the grace upon our life, release the grace upon this mountain, release the grace, oh God, of intercession, release the grace of intercession on this altar. Oh Father, release a well of this grace. Let there be a well of this grace on this mountain. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hatutapungukiwa. Tunasema hatutapungukiwa. Tunasema hatutapungukiwa. Tunasema hatutapungukiwa. Oh, katika jina la Yesu, hakuna yule atapungukiwa. Hakuna yule atapungukiwa. Oh, katika jina la Yesu, watu watabeba hii neema hata manyumbani mwao. Watabeba neema hii hata mahali wanafanyia kazi. Watabeba neema hii hata mahali wameajiriwa. Oh, in the mighty name of Jesus, every place, my God, my Father, prayer shall be made. Oh God, there will be always people to stand in the gap. There will always be intercessors standing in the gap. Kwa sababu ya wingi wa neema hii, katika jina la Yesu, majira haya unatafuta waombezi, majira haya unainua waombezi. Tunaomba Bwana ukanimina neema, ukawajaze na neema, ukawajaze na neema. Wale umewachagua wajaze na neema, wale umewachagua kusimamia taifa hili, tunaomba wajaze na neema majira haya. Wale umechagua katika taifa hili, Bwana wajaze na neema hii, wajaze na neema hii, wajaze na neema hii katika jina la Yesu. Hawatalemewa, hawatafifia katika uombezi, hawatachoka katika uombezi, hawatanyamaza katika uombezi wa kutetea taifa hii, wa kutetea mwili wa Kristo, wa kutetea jamii. Bwana wajaze na neema in the name of Jesus. Ukareza kutariba gandoza rekobozina mekaloza kina lekazo karema genda mukarina zera lekarababozi karema gendo saliba reporadine beketo labizeketoya rekazakatala baganda. Kuwe na wale ambao unainua wa kutetea jamii, lakini Bwana washirikishe kwenye neema hii, washirikishe kwenye neema, washirikishe kwenye neema, washirikishe kwenye neema, washirikishe kwenye neema katika jina la Yesu. Father, we thank you. Father, we bless your name. Mambo haya ambayo umetamani tutayashuhudia katika jina la Yesu. Hizi raha za kibingu Ambazo hudhihirika kwa njia ya miujiza, ambayo hudhihirika kwa njia ya kufanya mambo yamepita ukawaida. Haya, hizi raha za kibingu ambazo hudhihirika kwa njia ya supernaturals, Bwana tunaomba katika jina la Yesu, zidhihirike, zidhihirike majira haya, zidhihirike majira haya, in the name of Jesus. Lord, we thank you. Lord, we give you praise. Unaweza Bwana na unatimiza Bwana, katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima zote, kwa sababu tuna uhakika huo ya kwamba majira haya wale unawaita katika uombezi utawapa neema, wale unawaita katika maombi utawajaza na neema, wale unawaita kama Esther kusimama katika saumu, kuomba kwa njia ya saumu, ewe Bwana utawajaza na neema. Strengthen them, Lord. Hata hawa wamekuja Mizpah, wajaze na nguvu, wajaze na nguvu, wape nguvu mpya, wape nguvu mpya. Huisha mili yao, huisha mili yao, huisha mili yao, huisha mili yao. Hawatafifia, hawatafifia, hawatafifia katika maombi, katika uombezi, katika saumu. In the name of Jesus. Lord, we thank you and we give you praise and we give you honor. This we pray in Jesus' mighty name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.